Habari za leo wapendwa watazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses Mwaipopo. Karibuni nyote kwenye somo hili la leo nimewaandalia. Bila shaka natumai mtajifunza jambo ambalo ni la kipekee sana. Vile vile msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na wengine ili waweze pia kufikiwa na ujumbe huu ambao utaweza kusaidia maisha yao. Nilichotaka kuzungumzia leo kitasaidia maisha ya watu wengi endapo watu watakuwa makini. Lakini wale ambao wamejitosheleza sidhani kama mafundisho haya yanawahusu kwa sababu tayari wamejitosheleza. Lakini nataka nikumbushe kitu kimoja kwa watu, especially Wakristo. Unajua Agano la Kale lilikuja kutufundisha ni namna gani tutaishi katika dunia hii kwa kuheshimiana. Tutaishi kwa kuwa na mipaka. Tutaishi kwa kuhurumiana. Tutaishi kwa kuwa na hofu ya vitu vya watu wengine. So, Agano la Kale lilikuja kwa ajili ya kutufundisha maisha yote ambayo mwanadamu anapaswa kuishi kwa amani na furaha katika ulimwengu huu. Vinginevyo ufanye kile ambacho unajisikia kufanya, lakini Mungu tayari alikwisha kuzungumza kila kitu katika Agano la Kale. Alitufundisha namna ya kuheshimu ndoa, alifundisha ni namna gani ama utaratibu upi uchukuliwe pindi ambapo mtu anataka kuoa, alitufundisha nini maana ya ndoa, alitufundisha mwanamke nafasi yake, mwanaume nafasi yake, watoto nafasi, namna ya kugawa mirathi, vitu vyote unavyovifahamu katika chini ya jua Mungu alivifundisha na kutufunulia katika Agano la Kale. Kwa nini nataka nizungumze hivi? Ni kuhusiana na video ambayo inayotrendi ya huyu mbaba anaitwa kwa jina la Balthasar kutokea nchi ya Guinea huko. Guinea sijui Guinea gani huko. Video hizi zimekuwa ni maarufu sana na hata stori zake zimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao. Lakini unajua pindi ambapo mvua inaponyesha ndio muda sahihi wa mtu kujikojolea. Kwa sababu unapojikojolea ikiwa mvua inanyesha, hakuna mtu atakayejua kuwa kwamba nguo zako zimeloa na mkojo au kuna kitu ulichokifanya, lakini kila mtu ataona kwamba umeloa na mvua. Maana yangu ya kusema haya ni gani? Katika nafasi ya haya mambo kama haya yanavyotokea, ni nafasi sahihi na muhimu kuwakumbusha watu na kuelekeza nafsi za watu ni kipi ambacho Mungu anakipenda, especially katika maisha haya ya chini ya jua. Unajua kutembea na wanawake 400 si kana kwamba eti ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kinawezekana na kuna watu ambao waliwahi kuweka hizo rekodi. Lakini unatembea na hao wanawake 400 kwa njia hipi? Kwa lengo gani? Kusudi lake ni nini? Ni maswali ambayo watu wanapaswa kujiuliza, sababu nimeona comment nyingi watu wanamsifia huyo jamaa, wengine wanamuita mwamba, wengine wanamuita P. Diddy wa Afrika, wengine wanamuita majina mengi sana ya kumwambafai kwamba amefanya kitu ambacho ni cha kipekee sana, ametembea na idadi ya wanawake wengi sana. Ni kweli, lakini baada ya kufanya hayo yote, muhafaka wake ni nini? Nia na madhumuni ni gani? Lakini mimi ninachokijua ni kwamba Mungu hufanya kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutuelimisha. Kama leo hii huyu jamaa anaumbuka na video ama vitendo vichafu alivyokuwa akivifanya vinafahamika na kuonekana katika jamii, ni kwa sababu Mungu alitaka iwe hivyo kwa ajili ya kusanua akili za watu. Hawa watu kina Balthasar wa namna hii, wenye tabia chafu ya namna hii, hawapo mitaani tu, Hawapo mitaani tu, wapo hadi makanisani. Kuna wengi mno ambao ni wanaojiita ni wachungaji, wanaochunga, lakini kazi yao ni kula wake za watu, kuwachezea, kuvunja ndoa za watu. Wako radhi kusapoti mahusiano ya mtu yavunjike ili wao waendelee kufanya vitendo vya kikatili. Kwa mfano, niliwahi kukutolea video ambazo zinaonyesha huyo mtu anayejiita nabii mkuu anavyosapoti mtu ambaye ndoa yake imevunjika kwa sababu yake, alafu bado anatoa sapoti bila kutoa honyo wala kumpa yule mwanamama ushauri kwamba hapana, sasa kama unakuwa na mapenzi usipitilize hivi kwa sababu yule ni mwanaume alafu anakumiliki. Unaona? Ila yeye anasherekea ndoa ya mtu kuvunjika na kuachika, alafu anatoa msaada. Kwa hiyo mabaltaza ni wengi, ni wengi mno, na wanavifanya hivyo vitendo vya kikatili na ushenzi, ushetani muda wote na siku zote kwenye maisha yao. Lakini sasa Mungu huwa anapenda kuwaumbua wa watu siku hadi siku. Nataka nikuambie kitu kimoja. Nataka nikuambie ndugu yangu kitu kimoja. Niliwahi kufundisha somo live ya kuwa mwanaume anaruhusiwa kuoa wake maelfu anavyotaka. Lakini sasa kuna utaratibu, na huo utaratibu ni utaratibu ambao ni wa kimungu. Kuoa wake wengi sio kwenda kuchezea wake za watu. Ni vitu viwili tofauti. Mtu unayejiheshimu huwezi kwenda kumgusa mke wa mtu, kwa sababu hata maandiko yanashuhudia kwamba mwanamke anapoolewa anahukumiwa kwa mume wake. Sasa wewe ukienda kucheza na huyo mwanamke, hata kama akikukubalia unazini naye. Hizi habari zimezungumzwa toka zamani sana. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Kumbukumbu la Torati, sura yake ni ya 5 mstari wa 21. Ngoja nikusomee. Maandiko yanasema hivi: wala usimtamani mke wa jirani yako. Wala usimtamani mke wa jirani yako. Ukishuka kuna vingi vinazungumziwa. Mimi nagusia tu hapo. Sasa makanisani kuna vijana ambao wana tabia hizo. Wanachezea wake za watu, wanaojiita kuwa ni waimbishaji makanisani. Kazi yao kugusa viuno vya watoto wa watu, kuwaharibu, kuwachafua, ndio vitendo vyao. Hakuna binti ambaye ni mpya ameingia kanisani alafu asimguse. Inafika hadi mahali vijana wanagombania, huyu kaja, huyu kondoo mpya kaja ni wangu. Wachungaji macho yao ipo kwa wake za watu. Njoo Bwana amenionyesha kuna ufunuo ninakupatia. Mke wa mtu analala naye, anamchezea wakati ni mke wa mtu. Sasa mimi ninakuja kuambia kwamba hivi vitendo vinatokea kwa watu ambao sio watumishi wa uongo wa shetani. Wanafanya hivyo vitu sana, ndio michezo yao. Yaani wanazalisha wake za watu vibaya mno. Unakuta mtu ameolewa na mume wake, lakini kuna mtoto wa mchungaji ana watoto 5, watoto wawili wa mchungaji. Lakini sasa sizungumzii wachungaji ambao ni wa ukweli, tafadhali naomba mnielewe. Nazungumzia wale wanaojiita wachungaji, alafu sasa wao hawalichungi kanisa ikiwa ni kondoo wa Bwana. Wao wanachunga watu wao ili kwamba chochote wanachokifanya, wanachokitaka kwa hao watu wakipate na wakifanye. Hao ndio ninaowazungumzia. Hao ndio ninaowazungumzia. Wanaochunga kundi kwa ajili ya kujivunia wanachokitaka. Mavuno sio ya Bwana, Bwana avune, wao ndio wanavuna, wavunaji wazuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuweni makini. Inapofika mahali wewe mke wa mtu, mchungaji anakuambia kwamba nina ufunuo wako, njoo tuongee sehemu ya faragha, anakuwa anakuitia hotelini, kataa. Mwambie niache. Niache niendelee kuteseka kama nina mapepo. Niache. Inapofika mahali anaanza kukuambia toa nguo yako ya juu, sijui toa nguo yako, sijui toa nini, nguo ya ndani.
Kataa we mama. Lakini pia pesa itaua watu sana. Pesa itaua watu sana. Kwa sababu ukiangalia mabinti, kuna ambao kweli wameshawishika na pesa. Wanawake, acheni tamaa. Tulieni kwenye ndoa zenu, acheni tamaa. Mwisho wa siku mnakwenda kufanyiwa vitendo, mnarekodiwa, vitu vinasambaa mtandaoni, alafu mtu unakuja kujiua. Unajiua nini? Kama ulikuwa upendi aibu, kwa nini usingemkataa huyu mtu? Wewe si hutaki aibu, si unajiua kwa sababu ya aibu, si ungeikataa aibu mapema? Kuweni makini ndugu zangu, kuweni makini dada zangu, kuweni makini mama zangu. Mtadhalilishwa sana msipokuwa makini. Sio kila mtu ambaye anayejiita mtu fulani ni sahihi. Mabosi wengi sana, hata hivyo vitu nimevishuhudia Tanzania, mabosi wengi sana. Na si kana kwamba eti wengine ni mabosi, hapana, amepewa tu nafasi ya kusimamia, ni supervisor. Amepewa tu nafasi ya kuajiri, lakini amepita na mabinti, amepita na wake za watu. Yani kupata kazi kwake lazima avue nguo zako. Niliwahi kuwa na mmoja kati ya rafiki yangu ambaye alikuwa na tabia kama hizo. Siwezi kumtaja, naamini atakuwa amejutia yale ambayo aliwahi kuyafanya na sasa hivi ni mtu mpya. Sijui, lakini na imani itakuwa ni hivyo. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba unapoenda kuomba kazi kwa mtu, ili upate kazi lazima umpatie jambo fulani, umpatie mwili wako. Tambua ya kwamba hiyo kazi yako ita expire. Kwa sababu kuna muda atakupatia kazi na kuna muda atakuhitaji tena. Ukimwambia nimechoka ama hapana, nahofia mume wangu, atakwambia umesahau kwamba mimi ndo niliokupa hii kazi. Kwa kama unataka kuilinda kazi, njoo. Kwa hiyo utaliwa kama keki. Na katika kuliwa kama keki huwezi kujua utaumizwa na nini. Kwa kuweni makini dada zangu, kuweni makini wadogo zangu, kuweni makini mama zangu. Pesa isiwapelekeshe. Mungu ndo anayeamua. Hao ambao ni matajiri na wamepata pesa, hakuna mwaliko wote ambao walimtumia Mungu ili wabarikiwe. Mungu aliamua, akaamua kuwabariki na akawabariki. Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba kuweni makini. Kuweni makini. Hawa watu hata Tanzania wapo, Kenya wapo, Kongo wapo, Uganda, Burundi. Kwa hiyo wataendelea kufanya hayo siku hadi siku. Kwa mimi nawabariki na kuwaomba. Nawashukuru katika jina la Yesu Kristo. Tuendelee kuwa pamoja. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen.